Amen. Haleluya. Basi bila kukawia, tutasoma, tutafungua Biblia zetu na tutasoma katika kitabu cha Luka, Luka sura 15 na mstari tutaanzia kwa 11 hadi 24. Haleluya. Na nitatusi sote tusimame ili tupate kusoma pamoja. Tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu 15, tunaanza a partir ya 11 tunaenda mpaka 24. Tutasoma pamoja. Amen. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inavyoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kushibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Haleluya! Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa, alikuwa amekufa na yeye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Amen, haleluya. Basi tutaketi, tutafikiria hii habari, nadhani tunaijua sisi wote. Haleluya, tunaielewa. Huyu mtoto, huyu mzazi, wanaeleza kama huyu baba alikuwa na watoto hawa wawili. Unajua zamani hawakuwa wanasite sana wamama. Sanga alikuwa na wengine, lakini wanaeleza tu bagarso wake wawili. Na hawasema hata bibi yake. Amshangaa. Bakasema iko na watoto hapa. Sasa ule wa mloko akaenda akaambia baba yake, baba, nipatie heritage yangu leo leo, siwezi ngoya tena. Sitangoya, hauko nakufa mbio, nipatie heritage nijiendee. Laana hiyo. Haleluya. Si laana ile? Ushasikia mtu analomba heritage na baba ya kufa? Si ni laana ile? Akasema sasa mimi nataka nikuwe independant. Nilishakomala, ndeza jikamata en charge. Nipatie vyangu niende. Haleluya.
Sema amwache aende. Baba naye, baba wa upendo, akakamata mali akampa, akampatia kijana. Sijue wewe kijana uko hapa ama sisi wote tusiwe sana haraka katika maisha. Haleluya! Kila kitu na wakati wake pamoja na Mungu. Haleluya! Tusiwe presse. Huyu kijana hapo hapo mwanzo alipokea laana kwa kutafuta kwenda haraka katika maisha yake. Alitaka aende mbali na baba, alitaka aende mbali na jamaa. Hiyo ni laana. Haleluya! Wewe ambaye uko hapa, usitamani hata siku moja uende mbali na Mungu. Kwenda mbali na Mungu baba yetu ni kukufa. Haleluya! Kama unajiéloigner na Mungu unakufa. Sio mimi nasema, ni Biblia nasema. Haleluya! Huyu kijana alijiéloigner na Mungu, alitaka aishi maisha yake ya kipekee, akuwe indépendant, ajiprendre en charge, afebe anapenda, aende kwa anapenda, aishi maisha yake gisi nataka. Akasema hapa kwa baba nimefungwa, sina uhuru. Akasema acha nijiende yangu. Akatamani pia baba afe. Unajua kwenda mbali na Mungu ni kukufa. Tusilogwe hata siku moja kutafuta kwenda mbali na Mungu. Haleluya! Tusilogwe kwenda mbali na Mungu. Na kama uko hapa ambao unasikia siku ya leo, labda uko mwele tendance ya kwenda mbali na Mungu, leo ni siku yako, ufikirie mara tena. Haleluya! Anasema akaenda akalomba vyake, akaenda. Sasa alifikaka kule akaishi sasa, iko na makuta. Una franga mtu atumikiaka inakuwa inaletaka folie. Akafanya ambiance. Simushona watu wanafanya ambiance hapa Kamanyola kwake, mtu tu anakwenda mafranga vyake anaviporapora ovyo ovyo, simuna hiyo. Akafanya ambiance, akachafula njo wanasemaka kwa ajili ya uasherati, akajiingiza uchafu wote, na hizo pesa zikaishi. Nilisema hivi, usiende mbali na Mungu wako, ijapokuwa uko na kitu mfuko, kama uko mbali na Mungu umelaaniwa. Haleluya! Huyu kijana alikuwa nazo, alikuwa na za bien za heritage zenye baba alitumikia maisha, akampatia, akaenda nazo, akaanza kuishi, lakini ilifika siku moja zikaisha. Kama unataka baraka, tafuta baraka ndani ya Mungu. Kama unapewa, upewe katika Mungu. Unapata na unabaki karibu ya Mungu. Usiende mbali, usiende mbali na Mungu. Haleluya, usiende mbali na Mungu. Sasa pesa zikaisha, akazienda kubambaraga, akaziharibisha haribisha, zote zikaisha. Siku moja anasema sasa yeye alishazoea mafranga, akasema nitakufa na njaa, acha nitafute kazi. Akaenda tafuta kazi. Si kila mwanaume anatafutaka kazi, na kwa kweli ni mzuri kutafuta kazi. Akili alitafuta kazi mbali na Mungu. Haleluya! Na akapewa kazi, lakini akapewa kazi wapi? Akapewa kazi nje katika shambani. Haleluya! Na nje kuna nini? Kuna mbwa. Mnasema nani? Kuna mbwa na wako dangereux. Akaenda nje, wakampatia kazi ya kwenda kulisha nguruwe, akakosa hata chakula, akaanza kuna najifinja kutamani hata basi akule na zile hata ile chakula juu environment yake yote, watu wa ambao walikuwa pembeni yake wote ni manguruwe. Uniambie mtu iko tu barafiki yake ni manguruwe. Unaona, njo baki njo vyake vile. Kwa nini? Sababu alienda mbali. Alienda mbali na nani? Alienda mbali na nani? Alienda mbali na Mungu. Alienda mbali na nyumba yao na kwao. Haleluya. Usilogo kutoka kwenda mbali na Mungu. Mungu akupatie neema ukae kati yake, sababu katikati ya Mungu, kwa Mungu Kuna baraka kwa Mungu, kuna baraka. Lakini sasa huyu kijana alipata neema, alipata neema, akasema katika verset 17, 17 anasema hivi, alipozingatia moyoni mwake alisema, alipozingatia moyoni mwake alisema. Unaya kuzingatia moyoni iko sasa vile wanasema anajirudia amo. Unaya kama kujirudia mambo pia ni neema. Kuko watu banakuwaka tu wanaishi tu inconsciemment, abajirudi yake amo, banakuwaka tu biko banaenda tu kiwelewele. Ule alipata neema akajirudia amo, na nasema hivi ni neema ya Mungu, labda ni maombi ya baba. Haleluya! Akajirudia amo. Kujirudia amo maanake akaingia sasa mu mafikiri ya ndani, akarefleshir, akaanza waza, akasema eske sikia kisa alisema, tusome katika Biblia. Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Mnasikia ile question? Amoni kama ile question iko très profonde, maana ni ya ndani, haiko ya ovyo ovyo. Alifikiri akasema sasa, akarefleshia akasema, Mungu, sasa hapa kweniko kule kwetu kwa baba yangu batumishi ngapi benye habana statut yangu biko kule mwa baba biko banakula, na mimi hapa nikufa na njala. Bwana tuhurumie sana. Naomba Mungu leo hii upate neema na weye uweze kufikiria, eske kweli niko pahali pazuri? Mwenendo wangu, maisha yangu iko fasi inavyofaa? Sababu kule kumunendaka sasa, unaenda mbyako, mnatoka huko, mnaingia maambiance yenu, mnafanya yenu, ukumbuke hapa kwenye bieni kwamo biko sawa kweli? Naomba Mungu akupatie neema ufikirie hivi, eske hapa kwenye niko kweli ni mahali nilipasha kuwa? Eske siko mbali na Mungu wangu? Siende mbali na Mungu kweli? Ile ni question unaenda kujipoza. Alifanya kama bilan, akajipoze question. Na mimi niliona kama mwa ile démarche yenye alianza, alikuwa anataka kutubu, sababu hapo mbele anasema nitaenda kwa baba na nitamwambia. Alikuwa mu processus ya kutubu, na akaanza na ile processus ya kutubu, na akaanza na étape ya kwanza kufanya constat. Haleluya! Akajirudia hapo, akafikiri, akasema, je, hapa kweniko mina njo kwenye mimi napasha kuwa hii endroit? Akafikiri ase, no, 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 hapa ndakufia huko ama nilishakufia huko, kwa baba kuko vya bien. Unasikia? Na wewe uko hapa ambaye labda umeenda mbali na Mungu, siku yako leo haiyakuwa tard. Mungu iko kule na anakungoja na mikono hivi akupokee. Haleluya, haleluya! Sababu huyu kijana ijapokuwa alianza hivi, lakini tutasoma hapo mwisho, mwisho wake ulikuwa wa mzuri, sivyo? Tulisoma mwisho yake ilikuwa fête, fête, fête kwabo, balichinja ng'ombe. Haleluya! Akasema, akafanya constat bilan, akajingiamo, akafikiri, akasema ah. Akagundua ya kwamba haiko mahali yake, il n'est pas à sa place. Akagundua hiyo. Ya pili, sikia sasa, ya pili akasema hivi, yenye alisema kwanza ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, akaona kule kwao. Kisha akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Haleluya!
Decision, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Haleluya! Hiyo pia ni neno. Huko watu wenye wanaonaka wanasema hapa kwenye niko sipashe kuwa hapa, hivi niko nafanya sipashe vifanya hivi vyote, anaviona Mungu anamubeba havyo, lakini hana hiyo, hayakamate hatua ya kuondoka. Bwana tuhurumie sana. Hakamate hatua ya kuondoka. Na huyu kijana ni wa ajabu, sababu hakusema tu ataondoka ama ataondoka kesho, aliondoka pale pale. Mara kwa mara tunasemaga na hivi vyote ndaviacha, ndaviacha, lakini unasema ndaacha kesho, ndaacha kesho. Kesho haiko yako. Bajene, kesho hata mko bajene, kesho ni ya Mungu. Haleluya! Kesho ni ya nani? Kwa hiyo kurudi kwa baba inafaa hiyo hiyo siku. Unasikia kama uko mbali na Mungu, rudi. Huyo kijana akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Haleluya! Kwa baba kuko bien, kwa baba ndio kunakuwa bonheur, kwa baba ndio kunakuwa vya mzuri vyote vya dunia. Mudunia mkwe kitu mudunia, kule nje ni mauti na danger. Huyu kijana akakamata decision ya mzuri katika maisha yake. Tulisema alianza kwanza akarefleshir, akaingia ndani mwake, si vile ndio tusema, tukasema akafanya constat, akaona kama haiko fasi anapasha kuwa, kisha akaamua kuchanger, akadécider. Unajua unaweza kudécider kwa ajili ya destinée yako leo. Nyi bajene, leo unaweza kusema hii vitu mimi naviacha, mimi naenda njia ya Mungu, na pale una changer maisha yako mara moja. Haleluya, haleluya. Na nilisema hivi, usiremettre kitu kwa kesho, ni pale hapo una changer. Unajua kuna watu wanakuwa wanasema wanatubu, kisha kesho wanarudia kwa vile vyao. Haiko kutubu, sio repentance. Repentance ni kuacha. Maanake ulikuwa unaenda hivi, unasema unafanya hivi, maanake basodani wanaweka, maanake unafanya kabisa droit, unaenda hivi, unapiga hivi direct kuchanger. Na hiyo changement ni wewe peke ndio unaweza ifanya, hakuna mtu anaweza kufanyia hiyo. Huyu kijana alikuwa anasema nitaenda, nitaenda, nitamuona baba, ni mie peke ndaenda. Ile saa kusemaka ataanza tafutana mabie, aseme matike banilipie tike, unisaidie weye, unibe ndarudia. Hapana, yeye peke aliamua peke yake kuchanger. Unajua shida inakuwa kwa changement, na ile ni shida sana inakuwa kwa sisi wanadamu, na hata kwa ndoa. Kila mtu anapendaka mwenzake ndio achange, asisi wewe changer. Iko nalomba mume iko napenda bibi yake achange, na japo changement ya kweli ni kama yeye anachange kwanza. Haleluya! Mnaiona vile kama wewe una changer ama mimi ningichanger na wewe una changer, sisi wote tuna changer, sisi wote tuna gagner. Nani mwenye hata gagner? Haleluya! Aba bakoraisha wanasemaka oh, president wa chorale banamsema sema na kisi wanasemanaka, alienda hivi, alisema hivi, alishimema. Changer kwanza. Wewe mko unatafuta ule mwingine achange, changer kwanza. Ukichange ule nana changer, si wote tuna changer. Ni kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa nani? Basi tuchange. Tuchange na tusiremettre à demain. Ni kwa leo. Haleluya. Ni changement radical. Na inapaswa kuanza na wewe. Sababu kama tuchange, hatutakuwa modèle kwa société. Sisi tunapaswa kuchanger ili watu waone, wa dunia waone, kweli amechange. Na hapo ndipo watashuhudia na kutukuza Mungu. Haleluya.
Si kwa maneno tu, si kwa kusema sema mimi nenda chorale, mimi naombaga, mimi nafanyaka hivi. Hapana, ni vitu ya changement radical, ni kupitia pia mwenendo wako. Amen, radical, sababu hiyo ndio italeta ushuhuda kwa kanisa na utukufu wa Mungu. Mungu anapendaka utukufu. Tunataka Kamanyola kesho ichange, sababu sisi tumechange. Hatuwezi sema tunapenda Kamanyola ichange kama sisi hatuchange. Sisi kwanza tutachange, na watu wataona kweli hawa wamechange, na watu watachange, na jina la Bwana litatukuka. Haleluya. Kisha akasema, tuko nasoma tu sisi, akaenda sasa nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Haleluya! Huyu baba yetu anakuwa baba mzuri sana kwa kweli. Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, ni Mungu mzuri sana, mtamu. Sisi wanadamu sasa tunaonaka mtoto anakuya, mtoto ndio anakimbiliaga baba yake, si vile? Kuna watoto wanakimbiliaga baba, anakimbilia, lakini huyu baba ni wa ajabu, yeye ndio alikimbiliaga mtoto. Amen. Yeye ndio alikimbiliaga mtoto. Kwa hiyo wewe ambao umeenda mbali na Mungu, Mungu anakungojea na mikono yake imefunguka. Usiende mbali, sababu huko mbali kuna hatari, kuna mauti. Haleluya! Akamkimbilia, akambusu, akamwembrasse, akafurahi. Sasa ule mtoto akaanza sasa na diskuru zake, akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hiyo ndio quatrième element. Tushasema trois elements hapa. Niliwaambia ya kwanza kama kutakuwa ilikuwa ya kuconstater, aliconstater kama amekosa, akakamata decision. Kisha ya tatu akabadilika. Sasa hapa ye peke anaconfesse, nimekosa, nimekosa. Leo hii sio kama huko nako vinakuwa sijui. Batu abakoke na haraka ya kukubali kama wamekosa. Kila mtu anaangushiaka mwingine. Si kosa yangu, ni juu ya huyu. Nilifanya hivi juu yule alifanya hivi. Nilifanya hivi juu ya yule alifanya. Amubionake. Huko wengine hata wanagonjwa akasema niligonjwa juu yule alifanya hivi. Lakini huyu kijana ye peke akakubali makosa yake. Na hawezi kufanya repentance, hawezi kutubu kama ukubali makosa yako. Kama ungali mwele madiskuru ya kutafuta kuangushia wengine, ni wale njo haiko mimi, ni wale njo haiko mimi. Kama ungali pale bado hawajakuwa repenti. Na leo tutaomba Mungu, Mungu akugeuze ili uweze kureconnaître ile ambayo kweli hapa nimekosa. Sistahili tena kuwa mwana, kuitwa mwana wako. James alisema, akamwambia babake, nimekosa. Hakusema nilidanganywa na marafiki, hapana. Samuel aliendanga na marafiki kise, lakini hakusema wale marafiki. Alisema mimi nimekosa na sistahili tena kuitwa mwana wako. Lakini upendo wa Mungu, haleluya, upendo wa Mungu. Na ndio nataka kutangaza leo upendo wa Mungu na kutangazia Mungu anakupenda. Mungu anatupenda sana. Haleluya. Kama unakubali kushuka na kutubu na kukonfese, Mungu wa rehema atakukumbatia. Haleluya. Haleluya. Na akaendelea mbali sasa. Akasema, baba akasema, vyoko nasema nilishavisikia na mimi nakusamehe. Mulete sasa, mulete, mulete vazi, mulete vazi. Akatuma watumishi balete vazi. Bakaleta manguo. Make anamreconnaître aseme, mtoto wangu uko tena mwana wangu. Bakasema mulete pete, anampatia autorité, signature. Ase hapana, atoliendaka mimi nakupenda.
Amupa signature. Akamwambia, leta viatu, ase mumuvike. Sababu ile makati ba esclave alikuwa anavala viatu. Akamwambia hauko tena mtumwa, hauko tena esclave, wewe unakuwa mwana wa nyumba. Yeye alikuwa anatafuta tu wamfanye tu mtumishi. Baba anasema jamais, wewe uko mtoto wangu. Na akampatia ile autorité yote ya kuwa mtoto wake. Haleluya. Kama ulienda mbali, Mungu wa rehema iko. Mungu wa rehema wa upendo iko. Na karamu imeandaliwa kwa ajili yako. Kama tu unakubali kujirepentir, karamu imetayarishiwa tayari, nguo iko tayari, pete iko tayari, viatu iko tayari, na pia ndama, ng'ombe atachinjwa na karamu itasherehekewa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya! Nani anataka kushiriki hiyo sherehe kweli? Nani kati yetu? Nani anapenda kushiriki? Bamuhonore baseme sana nafika kwa baba banamukumbatia. Ampendi. Haleluya. Bwana tuhurumie sana. Basi kwa hiyo nilitaka tu kupartager hii mafupi na nikuambia kwamba usiende mbali na Baba. Haleluya. Na kama ulienda mbali na Baba, leo ni siku yako. Mungu akupatie neema, usikie kweli ya kwamba ujirudie ndani na uamue leo na ushanje leo, na mbingu zitatukuka. Haleluya. Basi kama uko pale na unasikia neno la kugusa na umesikia kweli umeenda mbali, karibu hapa mbele, tutakuombea Mungu. Usifanye moyo mgumu. Umesikia hapa, nimeenda hivi, nimeenda hivi, nimeenda hivi, nimeenda hivi. Usifanye moyo mgumu tafadhali. Na hapa ni affaire personnelle, nilibambia ni mtu ye peke, mtu ye peke akaamua akaenda kwa baba. Kwa baba kuko vya bien sana. Sisi amba, kwa baba kuna mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Le bonheur.